Welcome back and thank you for staying with us. To a story we had brought you earlier on that, and even as the world marks the Mother's Day, an unfortunate incident happened this morning in Nyeri Swahili village. An infant believed to be a day old was thrown into a pit latrine allegedly by her mother, who later on disappeared. It called for concerted efforts of the Nyeri County Rescue Team from the fire department, the residents and the police to keenly cut part of the latrine to rescue the baby. The baby was taken to Nyeri County Referral Hospital for checkup. The neighbors, however, condemned the incident and asked mothers to be human enough to the babies they sire.
Asubuhi ya leo mapema niliamshwa na jirani wangu, akaniambia amesikia sauti ya katoto mdogo kakilia huko ndani ya choo. Basi nikaamuka haraka haraka, nikachukua tochi nikaja nikamulika, na kweli nikaona ni mtoto amezaliwa leo mapema na ametupwa ndani ya choo. Hapo nikaanza kuchukua hatua. Nikampigia sub chief area wa hapa nikamfahamisha, nikamwambia naye afahamishe OCS. OCS naye akatumana. Alafu nikachukua hatua ingine nikaita wale watu wa zimamoto rescuers. Hao hawakukawia hata kidogo, isipokuwa ni shimo ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa yani imewekwa simiti hapa juu. Hiyo kazi tungefanya, lakini watu wa zimamoto wamefanya vizuri sana. Wote walikuja, polisi tukasaidiana wote na watu wa zimamoto, na sasa tayari tumetoa mtoto na ako hai na tayari amepelekwa hospitalini.
Elsewhere, Njuri Ncheke and Kikuyu Council of Elders have condemned the increased cases of gender-based violence in the country, calling for a collaborative effort to provide a lasting solution. The elders, who had a meeting in Sagana, Kirinyaga County,